Bwana Yesu na asifiwe sana, watumishi wa Mungu tena. Basi kwa majina yangu ni mchungaji Petro Mhesa Nason, nimeoa, ni mume wa mke mmoja mrembo anaitwa Margaret, lakini pia ni baba, na leo imempendeza tena Mungu kuweza kuletea ujumbe wa neno la Mungu katika kipindi chako pendwa kabisa cha The Bread of Life in Spiritual Growth, mkate wa uzima katika makuzi ya kiroho. Na leo tunaenda kujifunza matokeo ya kazi ya Yesu pale msalabani. Ni vizuri tukafahamu na ni muhimu sana kujua kwa nini Yesu alikufa msalabani. Ni moja ya swali la msingi sana ambalo tunapaswa kujiuliza kwamba ni kwa nini Yesu alikufa msalabani, na katika kufa kwake msalabani ni mambo gani alikuwa akiyafanya kwa ajili yetu? Alikuwa anashughulika na nini zaidi? Nini alikuwa anafanya zaidi? Na ni kwa nini msalaba na si kitu kingine? Na katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 17 hadi ule wa 18, Paulo anazungumza kwa habari ya msalaba wa Yesu usije ukabatilika. Sasa tunapokuwa na tafsiri tofauti na uhalisia wenyewe wa msalaba, kumbe tunakuwa tumebatilisha msalaba, tumekuwa tumebatilisha ile kazi halisi ya msalaba, na ile lengo lilokusudiwa kabisa halitaonekana kama vile ambavyo linapaswa kuonekana. Swala la kujiuliza, je, msalaba wa Kristo unaweza kubatilika na ni kwa njia gani unaweza kubatilika? Ni swala la kujiuliza na tutaona majibu yake. Sasa msalaba umekuwa alama ya imani ya Kikristo katika historia yote ya Ukristo. Huwezi kuzungumza kwa habari ya Ukristo kusiwepo na msalaba. Kumbe huwezi kutenganisha Ukristo na msalaba. Hivyo kwa nini inakuwa ni msalaba? Kwa nini sio hori la ng'ombe ambalo Yesu alizaliwa pale? Lakini pia kwa nini sio taulo alilojifunga kuonyesha utumishi kwa wanafunzi wake? Kwa nini sio kaburi ambalo Yesu alikuwa amelazwa kule na mwisho wa siku akafufuka? Lakini pia kwa nini sio jiwe ambalo lilikuwa limevingirishwa pale kwenye mlango wa kaburi? Lakini pia kwa nini sio kiti cha ufalme kuonyesha ufalme wa Yesu Kristo kuwa ni mfalme wa wafalme? Kwa nini ni msalaba? Ni maswali ya muhimu sana. Kwa hakika unapaswa kujua kwamba yako mambo ambayo Yesu alikuwa akiyashughulikia katika msalaba. Msalaba ndiyo kiini na moyo wa imani ya Kikristo. Bila msalaba hakuna imani. Kwa Yesu msalaba ulikuwa kitu cha muhimu katika misheni yake, cha muhimu sana. Katika Mathayo 20 na ule mstari wa 28, nafsi yake ilitolewa kwa fidia kwa ajili ya wengi. Haikuwa maonyesho yale. Kwa sababu gani? Ilitolewa kwa fidia. Kulikuwa na maumivu pale, kulikuwa na mateso pale, kulikuwa na hali ya huzuni pale. Bila shaka liko sababu, na hizo sababu tutaenda kuziona. Kwa yako mateso mengi ambayo Yesu aliyapata kupitia msalaba, aliyapata na yalikuwa ya kutisha kwa ajili yetu. Tunaona katika msalaba Yesu Kristo alipitia kifo cha taratibu. Kama unavyojua, kifo cha taratibu huwa kinauma, kifo cha taratibu huwa kina maumivu makali, kifo ambacho hakuna namna unaweza ukakimbia au ukatamani kuondoka kwa haraka, isipokuwa umefuata ule mpango walioweka wa wao kukuteketeza na kukuangamiza. Lakini katika kifo cha Yesu kulikuwa na aibu na dhihaka, kulikuwa na kuvuliwa nguo pale na mambo mengine mengi ambayo alipaswa kusitirika Yesu Kristo kama mwana wa Mungu aliye hai. Lakini kwa sababu yetu alipokea ile aibu, lakini pia alipokea dhihaka, maneno makali, maneno machafu, maneno ya kuvunja moyo, maneno ya kuumiza, ili hali aliponya wagonjwa, ili hali aliwaponya wenye ukoma, lakini hawakuangalia hayo. Maneno makali ya dhihaka yalitokeza kwao, kitu ambacho kilikuwa kinaumiza moyo wapendwa. Lakini jambo lingine, kulikuwa na uso wake kuharibiwa. Uso wake uliharibika kabisa kwa sababu yale mateso makali ambayo Yesu aliyapitia. Lakini pia sema neno la Mungu, Biblia inasema ndevu zake ziling'olewa. Hebu piga picha unapong'oa kipisi cha unywele, maumivu unayoyasikia. Kwa hakika, hakukuwa na maonyesho pale, hakukuwa na maonyesho pale. Liko jambo Mungu alikuwa anashughulikia kwenye Maisha yetu kupitia msalaba liko jambo. Na ukisoma katika Isaya sura ile ya 50 mstari wa 6 na wa 7 inaeleza haya: naliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu, sikuficha uso wangu usipate fedhea na kutemewa mate, maana Bwana Mungu atanisaidia. Kwa sababu hiyo sikutayari, kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya. Haya yote niliyokuwa nakueleza, kung'olewa ndevu, kutolea mwili wake kuwa sadaka, kupigwa, ndio tunayaona hapa, jinsi ambavyo hakujionea huruma kwa ajili ya maisha yetu. Lakini pia Zaburi ya 22 mstari wa 15 hadi wa 18 utaona hiyo. Lakini pia Isaya 52 na ule mstari wa 13 na wa 15, neno la Mungu linasema hivi: tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana, kama vile wengi walivyokustajabia. Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya mwanadamu. Bwana na atusaidie sana. Kwa hiyo hivi ni kweli mateso haya yote yalikuwa ni maonyesho tu kwa wanadamu ili waone nini? Kwa hakika mambo yalikuwa yanashughulikiwa na Yesu pale msalabani. Na habari njema ni hii, msalabani Yesu hakuwa anamalizwa na shetani, bali Yesu alikuwa anaharibu kazi na nguvu za shetani kwa ajili yetu. Hakuwa anamalizwa, hakuwa anaumizwa, isipokuwa alikuwa anazimaliza zile nguvu za shetani kwenye maisha yetu. Na ndio maana kuanzia pale hatuwezi kuteswa na uharibifu wowote. Kuanzia pale hatuwezi kuonewa na jambo lolote. Kuanzia pale uchawi uliwekwa chini, na kuanzia pale hakukuwa na nguvu yoyote ambayo ingeweza kutuangusha. Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliyachukua yote kwa ajili yetu. Alifanya yote ili sisi tuishi vizuri. Na kwa sababu ya msalaba, wapendwa, hatupaswi kuishi kinyonge. Tunapaswa kutembea kama mashujaa. Tunapaswa kuishi juu sana katika ulimwengu ulio chini sana, kwa sababu sisi sio wadhaifu, ili hali tunaishi katika ulimwengu ulio mdhaifu. Na yote hiyo ni kwa sababu ya msalaba wa Yesu Kristo. Umetupatia ushindi, umetupatia neema, umetupatia kibali, umetupatia nguvu ya kushinda na zaidi ya kushinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo yale Yesu aliyatimiza kwa kufa kwake msalabani ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, kukataliwa na kutengwa na Mungu. Kukataliwa na kutengwa na Mungu. Isaya 53 ule mstari wa 3 tunaona Biblia inasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Alidharauliwa kwa ajili yetu, alikataliwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo mwanadamu kabisa kabisa alipokataliwa pale kwenye bustani ya Eden, amekuwa na ile hali ya kukataliwa na kujihisi kukataliwa tangu wakati ule kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo msalabani Yesu alikataliwa kwa ajili yetu ili sisi tusibebe mzigo huo wa kukataliwa. Na ndio maana ukiokoka, ukimpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hauna tena roho ya kukataliwa, kwa sababu yeye kwa kupitia msalaba alishakataliwa kwa ajili yako. Na kwa sababu alikataliwa kwa ajili yako, wewe una roho ya kukataliwa tena. Huna haja ya kujitesa na kujiumiza kwamba umekataliwa. Wewe unapitia tu changamoto mbalimbali, lakini sio kukataliwa. Wewe una roho ya kukataliwa kwa sababu Yesu alikataliwa badala yako. Bwana na atusaidie sana, atusaidie sana. Jambo la pili, Yesu aliondoa laana. Yesu aliondoa laana kupitia msalaba, aliondoa laana. Wapo watu ambao wanaamini kuhusu laana za mababu, wako watu ambao wanaamini kuhusu laana za mizimu, wako watu ambao wanaamini kwamba wamelaaniwa na mabibi zao. Lakini ukweli ni kwamba manabii wa uongo wamewadanganya watu wakitumia ile Kutoka 20 na ule mstari wa 5 kwamba laana ya kizazi hadi kizazi. Nataka nikwambie mambo yote ambayo ni hasi Huhesabiwa kuwa laana ya mababu kwa kudanganywa na watu, wakiambiwa hata umaskini wako ni laana, wakiambiwa kukosa akili ni laana, wakiambiwa magonjwa ni laana. Sasa nikwambie, kupitia madhaifu na mapungufu ulionayo mbalimbali, na wakaandaa kabisa na wakahamasisha kabisa watu kuhusu ibada za ukombozi na sadaka za mbegu na visaidizi kama fruto na maji na vitambaa, ili watu waondokane na laana hizo, kitu ambacho ni kinyume na fundisho kuhusu ukombozi uliofanywa na Yesu pale msalabani. Ukweli ni kwamba Yesu alimaliza. Hatuna ukombozi mara mbili. Sadaka ya Yesu ilitosha kutukomboa. Hatuna sadaka nyingine zaidi ile Yesu aliyoitoa ya uhai wake pale msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Hivyo unapaswa kutembea kifua mbele, kwa sababu huna laana wewe, hauna laana wewe, na wala hujalaaniwa. Na habari njema ni hii, msalabani Yesu alichukua laana zote za mizimu, laana zote za mababu na wachawi, kisha akatuweka huru. Hapa hakuna suala la kizazi cha ngapi hadi cha ngapi, hakuna cha dhambi ya babu wala bibi, kwa kuwa maandiko yanasema kwamba haki yake mwenye haki itakuwa juu yake na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Sasa unawezaje kurithi uovu wa mtu mwingine? Kila mmoja atabeba msalaba wake mwenyewe. Hivyo tembea kifua mbele kwamba hauna laana. Unawezaje kurithi laana mtu usiyemjua? Wewe ni shujaa, wewe hujalaaniwa. Nataka nikwambie, kama Yesu anakaa ndani yako, anakaa ndani yako, na maandiko anasema, Paulo anasema si mimi naishi bali ni Kristo ndani yangu, na anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama Yesu uko ndani yangu, laana haiwezi kukaa ndani yangu, kwa kuwa hakuna laana na Yesu akakaa pamoja. Yesu na laana sio pacha, lazima kuna mmoja atampisha mwenzake. Hivyo kama una laana, basi Yesu huna, na kama una Yesu, laana huna, katika jina la Yesu. Lazima uelewe, wache kudanganywa, wache kuumizwa. Watazichukua hizo fedha ulizonazo, lakini kwa hakika nikwambie, kisha kuwa ndani ya Yesu umefanywa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, na tazama yamekuwa mapya. Hivyo Yesu alifanya kitu kwa ajili yako, na hayo ndiyo matokeo ya kazi ya msalaba. Kwa nini unaishi kinyonge? Kwa nini unaishi kwa kuhuzunika? Kwa nini unaishi kwa mateso namna hiyo, eti kwamba wewe umelaaniwa? Hapana, kazi ya msalaba ni kubwa kwa ajili yako. Na jambo la mwisho ambalo tutaenda kumalizia nalo, kwamba msalabani aliondoa fadhaa zote. Yesu aliondoa huzuni zote. Yesu aliondoa masumbuko yote. Yesu aliondoa magonjwa yote. Na maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alipigiwa wapi? Pale msalabani. Na kama alipigiwa msalabani, sisi tumepona, sisi tumepona, sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake tumewekwa huru. Na maandiko yanasema tulihamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza, kwenye mapepo, kwenye majini. Tulihamishwa kwenye uchawi na ushirikina, tukaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Sasa kama tumetolewa hapa tukaletwa hapa, ina maana hata huku kwa Yesu laana nazo zipo, magonjwa nayo yapo? Hapana, huku tunahamishwa jumla. Kazi ya Yesu mpendwa ni kazi kamilifu. Kazi ya Yesu mpendwa msalabani imejitosheleza. Hauwezi kuhama kutoka kwenye ufalme wa giza ukaingia katika ufalme wa pendo la Mungu na bado ukaingia na laana. Hapana, hapana, hapana. Huko kwenye ufalme wa Mungu kuna uzima, huko kwenye ufalme wa Mungu kuna amani, huko kwenye ufalme wa Mungu kuna ushindi, huko kwenye ufalme wa Mungu kuna kibali, huko kwenye ufalme wa Mungu hakuna kukataliwa, kwa sababu wewe umehamishwa wewe kutoka kwenye ufalme wa giza na kuingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Usijidharau kabisa kabisa. Wewe ni mtu hodari na wewe ni mtu shujaa, na habari njema ndiyo hiyo. Na tunapoona kwa nini anaondoa fadhaa na masumbuko, kwa nini anaondoa? Kwa nini anaondoa? Mwanadamu alipoasi, alipofanya dhambi, tunaona pale Katika moja ya mambo ambayo yalimtokea ni michongoma na miiba kumzalia. Maanake michongoma na miiba ni fadhaa na huzuni na masumbuko, lakini hata hivyo bado Yesu hakuacha, bado Yesu hata hilo alilibeba, ili wewe ule vizuri, ili wewe uvune vizuri, ili wewe uwe na afya njema. Yesu alibeba hiyo michongoma na miiba, na ndio maana pale msalabani Yesu alikubali kuvalishwa taji ya miiba. Ile miiba ambayo ilikuwa ikuzalie Yesu aliichukua. Hivyo michongoma na miiba haitakuzalia tena wewe, kwa sababu uko ndani ya Yesu. Kwa sababu uko ndani ya Yesu. Hivyo hauna tena michongoma inayokusumbua, hauna tena miiba tena inayokusumbua, kwa kuwa Yesu amebeba. Ndugu yangu, una jambo gani ambalo linakusumbua, ambalo limekupa mateso na hata ukajiona unalaana wewe? Ni jambo gani ambalo linakusumbua kiasi kwamba ukajiona wewe si kitu wewe? Ni jambo gani ambalo linakusumbua kiasi ambacho ukaona magonjwa ni maisha yako? Ni jambo gani ambalo limekusumbua kiasi ambacho ukaona fadhaa ni maisha yako? Anasema alichukua huzuni zetu, alichukua huzuni zetu. Ni jambo gani hilo lilogumu kwake ambalo linakusumbua? Mpendwa, kazi ya Mungu ni timilifu kwako. Kazi ya Mungu imekamilika. Kazi ya msalaba imejitosheleza. Ni wewe kumwamini Yesu, ni wewe kuchukua hatua, ni wewe kufanya maamuzi. Nataka nikwambie, hata unavyodanganywa kwamba unafanyiwa deliverance na ukombozi, si kitu na si fundisho hilo wapendwa. Hata ukisoma Biblia hakuna mahali tunaona mitume wa Yesu walifanya deliverance. Tunachokiona, kila mtu aliyeokoka aliombewa ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa kuwa Roho Mtakatifu ndio full deliverance, kwa kuwa Roho Mtakatifu ndio ukombozi tosha. Hawakuhangaika na vikao, hawakuhangaika na kusikiliza mambo ya watu na kuwasema wanaofanyia counseling na deliverance. Walichofanya, waliwafundisha neno na wakawaombea ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa kuwa yeye ndio full deliverance. Unateseka na nini? Hebu funika macho yako hapo ulipo, nikakuombee, wala usipate shida. Yesu leo amekuletea ujumbe huu, ujue kazi yake ni kamilifu, na kwa sababu ni kamilifu unapaswa kuwa huru, tena huru kweli kweli, katika jina la Yesu. Fuata nyuma yangu maneno haya, sema: E Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea mara nyingi, leo ninatubu kabisa. Nilibatilisha kazi ya msalaba, niliamini mambo yasiyo sahihi, sikuamini fundisho la kweli, na sasa nimesikia neno lako Baba, ukanisaidie katika jina la Yesu Kristo. Hivyo futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na ukaandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa mimi nimeokolewa kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa mimi nimeokolewa kwa kazi ya msalaba, na nimekombolewa na nimewekwa huru katika jina la Yesu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye yuko mbele yangu na ameamini kupitia neno lako Kristo Yesu kwamba wewe ndio full deliverance, wewe ndio ukombozi kamili kupitia kazi ya msalaba. Hivyo mpe neema. Ninakataa roho ya kukataliwa ambaye amekuwa akiiona ndani yake. Ninakataa hiyo hali ya kujiona ya kuwa amelaaniwa. Ninakataa katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na huzuni, naenda kinyume na fadhaa, naenda kinyume na masumbufu juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Amekuwa huru, tena amekuwa huru kweli kweli kuanzia sasa katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru, amen. Basi kwa ushauri na maombezi mbalimbali unaweza kunitafuta kwa 0769 135 114 au 0682 850 522. Ni Mchungaji Petro Nason, na Mungu akubariki sana sana.